Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika breakdown ya teaser ya movie Superman ambayo itakuwa ni movie ya kwanza kabisa ya DCU chini ya James Gunn. Na hii movie sasa itatoka mwezi wa 7 mwaka 2025. Na kwa ujumla hii teaser ilikuwa ni very simple yani, ila ndani yake kulikuwa kuna information nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo nitajaribu sasa kuvunja vunja kwa vitu ambavyo nimeviona yani. Ila kwa vitu ambavyo sijaviona unaweza kutoa comment hapo chini. Na issue ya kwanza kabisa ambayo tumeiona hapa, tunamuona Superman akidondoka kutoka juu na kushuka chini ya mabarafu. Umeona? Kwa inavyoonekana kuna mtu au kiumbe ambacho kitakuwa kimempiga Superman na akaanza kuvuja damu. Na kumbuka sasa, kwa washikaji ambao wanajua vizuri historia nzima ya Superman, Superman kama Superman sio binadamu, yani ni kiumbe kutoka nje ya dunia ambao kwa lugha ya mashenzini tunakiita alien. Umeona mpaka hapo? Na kama tunavyofahamu Superman kama Superman ilikuwa ni ngumu sana kumuua Superman. Umeona mpaka hapo? Ila kuna kitu kimoja katika ulimwengu wa science fiction tunaamini kitu kimoja kwamba if it can bleed we can kill it. Umeona? Na hii inamaanisha kitu kimoja kwamba kiumbe chochote kile ambacho kina bleed kinaweza kuuawa. Na hii concept tuliona vizuri kupitia ulimwengu wa movies za Predator.
If it bleeds, we can kill it.
Na cha kuongezea tu ni kwamba sasa madini ambayo yanaweza kumdhuru Superman ni madini fulani hivi yanayoitwa kryptonite, na ni madini fulani hivi ambayo yanapatikana katika dunia yake au dunia ya Superman inayotoka inaitwa Krypton. Kwa hiyo inawezekana sasa mtu ambaye atakuwa kamzuru Superman atakuwa ametumia haya madini ya kryptonite. Na baadaye ndo tunaingia moja kwa moja katika mji mkubwa kabisa katika ulimwengu wa Superman unaoitwa Metropolis. Na huu mji ni mji ambao sasa Superman kama Superman alikuwa akifanya kazi. Umeona mpaka hapo? Na vile vile sasa kipindi ambacho anafanya kazi au kipindi ambacho anaishi duniani alikuwa akitumia jina linaloitwa Clark Kent. Kwa jua kitu kimoja kwamba ile jina Clark Kent ni jina la kidunia. Ile jina lake halisi kabisa Superman kama Superman anaitwa Kal-El. Umeona? Hili ndio jina sasa ambalo alikuwa akitumia katika dunia yao ile au sayari yao inaitwa Krypton. Na vile vile pia Clark Kent ndani ya Metropolis alikuwa ni mwandishi wa habari na alikuwa akifanya kazi katika gazeti linaloitwa Daily Planet. Na kama tunavyofahamu sasa director wetu katika movie yetu si mwingine ni James Gunn, na vile vile ni mchizi ambaye kadirect movie zote tatu za Guardians of the Galaxy kutoka ulimwengu wa MCU. Na ndani ya kampuni sasa Daily Planet ndio tunakutana sasa na mdada mmoja mashuhuri kabisa katika ulimwengu wa Superman anaitwa Lois Lane. Na kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri movie mbalimbali za Superman au TV show ya Superman pamoja na Lois Lane, umeona tunafahamu kitu kimoja kwamba Lois Lane ndiye mke wa Superman. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Lois Lane kama Lois Lane alikuwa akimpenda Superman na sio Clark Kent. Umeona mpaka hapo? Ingawa wote hao walikuwa ni mtu mmoja, yani Superman na Clark Kent walikuwa ni mtu mmoja. Na sababu ilikuwa ni simple tu kwamba yani Lois Lane kama Lois Lane alikuwa akimpenda Superman kwa sababu Superman alikuwa ni mtu fulani maarufu na vile vile pia alikuwa na superpower. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ukiwa na fedha wadada watakupenda. Ila kwa upande mwingine Clark Kent sasa wakati anafanya kazi ndani ya Daily Planet alikuwa ni mshamba mshamba yani. Yani kwa lugha nyepesi kabisa Clark Kent alikuwa ni zoba. Na kwa upande mwingine pia kwa mbali hapa tunamwona mwandishi wa habari mmoja kabisa maarufu katika ulimwengu wa movie za Superman anaitwa Jim Olsen. Umeona mpaka hapo? Na Jim Olsen kama Jim Olsen sasa alikuwa ni mmoja wa waandishi wa habari maarufu sana ndani ya ulimwengu wa Superman kwa sababu alikuwa akiandika story kuhusu Superman. Na baadaye tunaingia moja kwa moja katika mji mdogo kabisa ndani ya ulimwengu wa Superman unaoitwa Smallville. Na Smallville kama Smallville ni mji fulani hivi mdogo wa wakulima ambao Clark Kent ke Superman alikulia. Yani in short sasa baada ya kuchomoka sasa kutoka katika dunia yao ya Krypton aliingia moja kwa moja katika kitongoji kinachoitwa Smallville. Na hapa tunamuona alikuwa na baba yake wa kufikia anaitwa Jonathan Kent. Kumbuka sasa Jonathan Kent pamoja na Martha Kent ndio alimlea Clark Kent yani kama mtoto wao. Na tunaona hapa sasa Clark Kent ke Superman akipiga mruzi, na tunaona kuna mbwa anakuja kwa kasi. Na bila shaka huyu mbwa sasa ni mbwa fulani anaitwa Krypto aka Superdog. Kwa inavyoonekana sasa huyu Krypto aka Superdog alikuja moja kwa moja kutoka katika ile sayari ya Krypto pamoja na Superman. Kwa hatujui sasa kama walikuwa pamoja ndani ya spaceship moja au walikuja tofauti katika spaceship tofauti. Ila hii kitu itabidi tumsubiri James Gunn atatupa story ya aina gani. Na kuna sini baadaye tunaona hapa Superman Clark Kent akimwokoa mtoto. Na kama tunavyofahamu sasa Clark Kent ni superhero, na superhero kazi yake kubwa ni kuokoa watoto au kuokoa watu walikuwa katika hali ya hatari. Na baadaye ndo tunakutana mchizi mmoja hivi anaitwa Lex Luthor. Na cha kuongezea tu ni kwamba sasa katika ulimwengu wote ule wa movie za Superman au TV show ya Superman, adui namba moja kabisa katika ulimwengu ni Lex Luthor. Yaani ndio adui namba moja kabisa wa Superman katika ulimwengu. Na cha kuongezea tu, ujamaa sasa ni bonge moja la genius, na vile vile sasa mara nyingi anakuwa na uwezo wa kupambana na Superman kwa kutumia akili. Umeona mpaka hapo? Na vile vile ni mtu ambaye alitambua kwamba udhaifu mkubwa kabisa wa Superman Clark Kent si kitu kingine ni madini haya yanayoitwa Kryptonite. Na Lex Luthor sasa mchizi alikuwa ni bonge moja la bilionea. Yaani in short mchizi alikuwa ni tajiri, na vile vile kwa kimiliki kampuni moja hivi inaitwa LuthorCorp aka Luth Corporation. Na kama unafahamu kitu kimoja sasa katika ulimwengu wa science fiction, Luth Corporation ni evil corporation. Yaani makampuni makubwa makubwa yale ambao wajipatia utajiri wao sasa umeona kwa kutumia mabavu au kwa kutumia mauaji au uuaji aina mbalimbali. Na baadaye tunamwona tena Lex Luthor sasa hapa akiwa na muonekano fulani hivi kama wa Hitman. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Lex Luthor alikuwa na bunduki fulani, na vile vile kuna uwezekano mkubwa sasa bunduki sasa humu ndani kukaa kuna risasi sasa ambazo kuna uwezekano mkubwa zikawa zimepakwa ile madini ya Kryptonite. Na baadaye kuna scene tunamwona Superman hapa Clark Kent alikuwa ndani ya keji. Kwa hatujui sasa kwa nini sasa binadamu kwa binadamu waliamua kumweka Superman ndani ya keji, or maybe kuna issue atakuwa kafanya ambayo imehatarisha sasa maisha ya binadamu katika ulimwengu wetu. Na baadaye kabisa tunaona kuna dogo hapa alikuwa na bendera ya ichapa ya alama ya Superman. Na cha kuangazia tu ni kwamba sasa hii alama haimaanishi S, unaona, inamaanisha sasa ni symbol fulani ya House of El. Na kama nilivyoelezea mwanzo, sasa jina halisi kabisa la Superman sio Clark Kent, ni Kal-El. Yaani jina lake la kwanza ni Kal, jina la ukoo ni El. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo symbol ambayo tunaona hapa sasa ni symbol ya ukoo wa nyumba ya El. Umeona mpaka hapo? Na vile vile kwa lugha yao sasa kutoka katika dunia ya Krypton inamaanisha hope, au kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili ikimaanisha matumaini. Umeona mpaka hapo? Kuna maanisha za udogo atakuwa anapepea bendera kuonesha matumaini. Na kutaka kujua vizuri sasa kuhusu mythology zinazomhusu Superman na vile vile yani maana Kal-El, umeona lazima ucheki TV show moja hivi inaitwa Krypton ambayo itakuwa inaelezea sasa maisha ya babu yake na Superman anaitwa Jor-El. Na baadaye tunaona kuna scene hapa binadamu wakimdhihaki Superman. Kwa hatujui ni shughuli ambayo kafanya sasa Superman kiasi kwamba sasa watu wakaanza kumchukia Superman, ila issue itabidi tusubiri mwakani hapo mwaka 2025. Na baadaye ndo tunakutana sana wa memba wa Justice League International. Bila shaka huyo mchizi atakuwa ni Green Lantern anaitwa Guy Gardner. Na cha kuongezea tu ni kwamba sasa Green Lantern kama Green Lantern ni kama polisi hawa ndani ya galaxy. Kwa kuna issue ambayo itakuwa imetokea duniani kiasi kwamba polisi pamoja na Justice League International watakuwa wamekuja duniani kwa ajili ya either kumdhibiti Superman au kucontrol vitu vya aina fulani. Umeona? Kwa story nzima hatujui, tusubiri hadi mwaka 2025. Na wamemba sasa wa Justice League International wako wengi yani, na mmoja wapo tunamuona alikuwa ni Hawkgirl. Na vile vile kwa washikaji ambao wamecheki ulimwengu wa DCU tunafahamu kuna Hawkgirl na vile vile pia kuna Hawkman. Na vile vile pia mmoja wa memba alikuwa ni mchizi mmoja hivi anaitwa Mr. Terrific, ambaye mchizi Mr. Terrific sasa alikuwa ni bonge moja la genius katika mambo ya teknolojia na vile vile pia alikuwa vizuri katika mambo ya combat. Umeona mpaka hapo? Na vile tuliona kuna scene hapa alikuwa akipigana na Superman. Kwa hatujui sasa kwa nini alikuwa akipigana na Superman, ila story nzima kama nilivyosema tutajua vizuri mwaka 2025. Ila vile vile mchizi kama nilivyosema ni member wa Justice League International. Na vile vile pia tulifanikiwa kuona hapa kuna kaiju ndani ya Metropolis. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, hawa kaiju waliingia vipi katika mji wa Metropolis? Umeona mpaka hapo? Na hili ni bonge moja la swali, kwa sababu makaiju kama makaiju yani hawaingii kizembezembe yani ndani ya dunia yetu. Umeona? Vile vile kwa sababu wanafuatilia vizuri ulimwengu wa Godzilla au ulimwengu wa makaiju, tunafahamu kitu kimoja kwamba hawa makaiju wanakuja kipindi ambacho kuna ile idea au connection ya mabomu ya kinyuklia. Kwa hatujui story yetu itakuwa ni story ya aina gani, ila maybe kutoka kuna issue fulani za mabomu ya kinyuklia, kwa hatujui yani. Na baadaye pia tunaona hapa sini mbalimbali ambazo zinamhusu Lois Lane pamoja na Clark Kent. Unaona, kumbuka wa jamaa sasa ni Lois Lane pamoja na Clark Kent watakuja kuwa wapenzi na vile vile pia watakuja kuwa mke pamoja na mume. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia itafika kipindi Clark Kent kama Clark Kent atamwambia Lois Lane kuwa yeye ni Superman. Umeona mpaka hapo? Kwa hatujui ni sini gani kati ya hizi, ila jua tu ni wapenzi. Na vile vile kuna sini moja ya ukweli sana katika ulimwengu wa Superman ambapo Superman kama Superman anakuwa anamchukua Lois Lane na kupaa naye huku akimnyonya madenda. Umeona mpaka hapo? Kwa kuna uwezekano mkubwa pia director yetu James Gunn akatupa pia hii sini katika ulimwengu wa movie za Superman.
Na vile vile pia tulifanikiwa kuna karakta moja hivi ambayo pia ni memba ya ile kundi la Justice League International anayeitwa Metamorpho. Na Metamorpho kama Metamorpho sasa ni kama spiral fulani hivi ambapo mwili wake unabadilika kutokana na material aina mbalimbali. Kwa mchizi alikuwa ni kama kinyonga yani ambapo anabadilika kutokana na madini au material aina mbalimbali. Umeona mpaka hapo? Na haya sasa ni baadhi ya mambo machache ambayo nimeyaona katika teaser ya movie Superman. Na kama unahisi kuna vitu fulani ambavyo nimeviacha, usisahau comment hapo chini. Umeona mpaka hapo? Ila kwa ujumla naweza kusema sasa hii teaser ilikuwa iko fresh, ila ni bado mimi kama mimi binafsi yani bado hawajaniconvince yani. Umeona? Kwa nitasubiria sasa hadi mwakani hapo tukapopata trailer ya kwanza kabisa ndo nitajua sasa kama movie yetu itakuwa fresh au la. Ila kwa ujumla yani iko fresh yani sio mbaya yani. Na tukutane tena kesho katika breakdown zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza.